Ni taarifa ya Nazareth Ndekia kama ilivyosoma studio na Mary Mndeme. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali itaendelea kuongeza hazina ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda ili kufanikisha azma yake ya kuwa na Tanzania ya viwanda.
Waziri Lukuvi ametoa kauli hiyo wakati akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2017-2018 bungeni mjini Dodoma na kutangaza ongezeko la pango la ardhi kwa mashamba nchini.
Serikali inakusudia kuongeza viwango vya pango la ardhi kutoka shilingi 400 hadi shilingi 1000 kwa ekari kwa mwaka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mashamba ya biashara yaliyopimwa na kumilikishwa nje ya miji. Kiwango kinachotozwa leo cha shilingi milioni 400 kwa ekari moja ni ndogo sana ikilinganishwa na thamani ya pamoja ya uwezo wa uzalishaji wa ardhi husika. Hapa sina maana ya wakulima wadogo wadogo maskini wenye hati za kimila. Wale wenye hati za kimila watatozwa sifuri sifuri, hawatozi kodi yoyote. Haya ni mashamba ya katani, mashamba ya makubwa ya kilimo yanayotozwa shilingi 1000 tu kwa ekari. Kama unalima magunia 20 kwa mwaka, basi walipe serikali ya ekari shilingi 1000 kwa ekari.
Baadhi ya wabunge waliochangia bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2017-2018 wametaka kuimarishwa kwa taasisi za wizara hiyo.
Katika ile swala la mashamba makubwa ambayo mmekuwa nahimiza wananchi wayapime, kikwazo kimoja cha kupanga miji na upimaji imekuwa ni premium.
Mimi naomba nizungumzie swala la hizi nyumba zinazojengwa na National Housing. Kuna mchezo mchafu unafanyika kwenye hizi nyumba. Kuna wenzetu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha huwa wanazinunua hizi nyumba wao, wanazinunua kwa wingi na wakati mwingine kwa majina mbalimbali, afu wanakuja kuzipangisha.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2017-2018 inaiomba serikali iipatie zaidi ya shilingi